Wajua kitu ingine inanishangaza ni ati huyu dem alikuwa manzi yangu, si ndio? Basi sasa alikuwa na manzi mwingine. Hiyo ni relationship inakaaje? Wajua? So mimi nimetaka tu nimrelease aende atafute dem vile yeye anataka, wacha sasa nichukue beshte yake ndiye nimfunze.
Hello, Angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins Angels. As you can see, I have a lovely couple hapa. Sasa Fancy, right?
Poa sana. Yeah.
Aha, sasa Kanji.
Poa sana, kwaje?
Niko poa. So Angels, nataka Kanji utuelezee huyu ni nani and why we are here today.
This is my girlfriend and I feel the reason why tuko hapa leo ni juu kuna I think kuna kitu ina happen na lazima tuitoe kwa roho.
Oh.
Yeah.
We, Fancy.
Yeah.
Ni nini ina happen ndo mnataka kutoa kwa roho?
I don't know. Ni yeye anataka kutoa, it's not me, so I'm listening.
Okay. Tuelezee basi.
Ni tricky, I don't know, but ni well, wacha kwanza niwapeka story hapo kidogo what has been happening and stuff, ndio tujue kwanza tufike mpaka hapa hivi.
Yeah.
So kama vile nimekuambia, this is my girlfriend, tumedate for around 7 months.
Okay, wow, nice.
Yeah, vitu zimekuwa fiti, but now later akakuja akaintroduce best yake kwangu, naweza sema ni best friend wake.
Okay. Dem.
Yeah. And tumekuwa tuki hang out na yeye, I mean my girlfriend na best yake, but over time mi na feel nimeanza kumfallia mazee
Kufallia nani?
best yake.
Beshte.
Really? My girlfriend, not my friend, girlfriend yangu.
Wait, girlfriend yako, like your best friend is your
Okay, yeah, she was my best friend, but nilikuwa nimemwambia nampenda, like I love that girl, nampenda, so I wonder how comes unamfallia.
Anaitwa nani?
Winnie, she's Winnie.
Okay. So wewe unapenda umeanza kufallia Winnie because you guys were hanging out together and all that stuff.
Yeah. Of course kuna vitu mob zime contribute towards that.
Okay.
One ni naweza sema she's beautiful. Again, ananisaidia kufanya vitu kwa nyumba, like ye hupika akikuja, ye huosha stuff, clean the house and stuff. But naye, on the other hand, my girlfriend kazi yake tu ni kuwatch Netflix and stuff. So mi na feel, unajua mimi ni yule mtu mwenye na believe in a serious relationship, unaelewa? And nimekuwa nikitake my time na feel that is the way to go.
Wow. Umesema she's beautiful. I meant beautiful? Okay, kupika naweza kosa kupika, lakini you said she's beautiful. Kwani mi si mrembo?
Of course wewe ni mrembo, lakini kuna vitu zingine anafanya better than you.
Oh, can't believe it.
Now that kwanza hata before tuendelee, amemention ni dem yake. How aje yani?
That's why nimekwambia ni situation tricky. Ni girlfriend yake, na of course mimi si kitu ilikuwa inanibamba. I used to accept her do what she want to do kwa sababu nilikuwa nampenda. Unajua?
So hiyo 7 months yenye mmekuwa mkidate alikuwa na dem pia.
Yeah.
That walikuwa intimate na yeye.
Sort of.
Fancy.
Ulimpenda kitambo ama umekuja kumpenda juzi?
Of course ime take time. Around 4 months sahi. Yeah.
So umeamua kufungua roho leo.
Unajua saa zingine usijifunge sana. Ni vizuri kusema kitu yenye una feel na life ina move on. Of course this is not the first, I'm not the first one who is doing such kind of a thing. Unajua? Yeah, but mi nimefeel tu ni poa ni come out and niseme, nimwambie tu. Yeah.
Na mbona hukuniambia kitambo?
Nilikuwa na try kufind the right time and the right words, unajua, kumuexplainia. And I hope ata understand. Sijui kama ata understand, but as for now I don't think it's important ye ku understand ama asipo understand.
Well, I won't understand. Sitaelewa, but so are you taking a break? Ama
Not exactly like a break, but I want us to separate.
really? How? Juu ya best yangu, not even my best friend, my girlfriend.
So you are intimate with your girlfriend and you are intimate with your boyfriend.
Yeah. Okay, for real nampenda na napenda my girlfriend too, so
So Kwa hii relationship yake na demu yake, ushaikuwa maybe in a relationship with both of them ama?
I don't know whether I should say this openly, but ishai happen. Na yeye ndiye aliniallow. So she knows about it.
Okay, I thought tuta date si wote, but hiyo ya kuniacha uchukue my girlfriend, I make sense at all? It makes sense for real. I make sense.
But mi siwezi kuwa kwa relationship na mademu wawili. Hiyo ni kujidrain both financially, emotionally, every way. Hiyo ni kujidrain. Na mi that's why nimedecide I want to choose the other girl. Ye tu ni excuse tu. Afanye tu mambo yake vile yeye anataka.
And what about like the other girl? Does she know all this?
I don't know, ulimwambia ama? I don't know.
Of course sijamwambia, but ni kitu na plan kumwambia vile tu yeye mwenyewe namuexplainia.
So what do you think she's going to say, the other girl?
Okay, sijui, but labda amekuwa na feelings zako and I don't know. So kuna high possibility ya sema yeah.
But she's like your best friend and she's your girlfriend. So do you think she's going to want to be with your man?
Okay, they have been friends hadi nawachanga kwa nyumba naenda, so I don't know what happens. So labda they have been wamekuwa pamoja, I don't know.
Well, mi naweza sema huyu dem amekuwa busy sana, unajua. So most of the time tunaspend na huyo dem mwingine. And na feel hapo ndio kila kitu imeanzia. Like she gives me more time, unaelewa? Kwa relationship unahitaji time, unahitaji okay, mi ni mwanaume yes, of which hata hatufai kusema openly, but at the same time unahitaji time na msupa wako, si ndio? Huyu dem kila time sijui ako wapi, anarandaranda sijui na akina nani, unajua?
Unakuanga wapi ukirandaranda venye anasema?
Okay, most of the times, okay, naweza accept sikwangi kwa nyumba, but si lazima kila saa tukuwe pamoja. Yeah. But huwa na spend most of saa mingi huwa na spend na yeye, so
Now, do you think maybe you living Winnie in the house na your guy ndo ime contribute to all this, him falling for her?
yeah, I think so, 'cause the girl, she's kind of beautiful. Hivyo venye amesema hivyo sikatai, she's beautiful, but we ni mwanaume, alikuwa ananipenda, mbona nini achoose hiyo decision?
Of course mwanaume hukaa mahali anaekwa vizuri.
Wait, kwani so what do you mean mahali anawekwa vizuri? Like anakuweka vizuri aje?
Si nimekuexplainia kila kitu. Huyu dem ananipenda and she does what I want her to do. Unajua huyu lazima tuargue mambo ya time, mambo ya usafi kwa nyumba lazima tuargue kila time. Mi nimechoka kushinda nimemgombeza, unajua? Si kitu inanibamba. So that's why nataka kumrelease tu aende. Aishi hiyo life yenye yeye anataka kuishi.
Wow. So you guys, venye umesema Winnie, she does everything. Have you guys ever like mshai do anything? Like apart from cleaning, mshai do anything apart from cleaning? Kuna kitu ingine mshaifanya?
Vitu mob unafaa uniulize ni nini hatujafanya.
Really? Really? Wow. Oh my God.
Vitu mob like we unauliza in terms of what, intimacy ama tu mambo za kawaida?
Okay, mambo za kawaida I know she huwa anaosha vyombo, anaosha nyumba. Apart from that, unaelewa, apart from that, kuna kitu ingine mshaifanya apart from cleaning, ku stay, ku watch movies? Apart from that, kuna kitu ingine?
In short, ushai cheat on her with Winnie because if she's not there na hajakupatia permission na ukuwe na Winnie, then that's cheating.
Yeah, of course tume make out mara kadhaa. Mi sitamdanganya. Nataka tu nimwambie ukweli, unajua. Sitaki aende ni kama akona doubts. Nataka aende akijua ni kwa nini ameenda, unajua. So that hata akiingia kwa relationship ingine, she will know what to do and how to keep it. Yeah.
Okay. Sawa, but I won't allow you guys to date. I won't. Sita allow.
Utafanya nini ndo wasidate? Because kama wanapendana, like what can you do to stop them?
I can't allow them to date, for God's sake. No.
Sasa atafanya nini? Unajua hakuna kitu sasa mtu kukwambia ati hata allow mdate. Like huyo dem mwingine asha give in already. So sahi kusema ati hata to allow to date, I don't think that is making any sense to me.
But according to me, Winnie loves me more than she does. More than anakupenda. Ananipenda sana kuliko wewe.
I think tutaacha tujionee vile hii game itachezwa.
We. So wait, so sasa nyinyi wote mnafightia Winnie?
Juu Winnie, she's mine.
Na wewe unataka Winnie akuwe yours.
She's already.
She is already yours.
Yeah.
Fancy.
Sina anything to say, but it hurts. Inauma. Yeah.
So nikuulize, do you feel like it was a wrong choice ku introduce Winnie kwa relationship yako?
Yeah, I feel guilty because singemleta. Okay, ningempata na cheat na a girl mwenye simjui, it's okay. Lakini my friend, oh,
It's okay if you found him cheating with another girl.
it's kind of okay, but my friend, my best friend ever. Hmm? Hadi wewe una, it's like weird, hadi sijui. Alikuwa anatafuta tu anything to hurt me ama.
Wajua kitu ingine inanishangaza ni ati huyu dem alikuwa manzi yangu, si ndio? Basi sasa alikuwa na manzi mwingine. Hiyo ni relationship inakaaje? Unajua? So mimi nimetaka tu nimrelease aende atafute dem vile yeye anataka, wacha sasa nichukue beshte yake ndiye nimfunze. Ikuwe lesson kwake na watu wenye wako na tabia kaa zake, unajua?
We. Guy, Kanji.
Mimi nataka tu nimrelease aende. In fact sikuwa nimekaa kumuomba ruhusa. Nilikuwa nimekaa ku make it clear to her that mimi nimeishia. Yeah.
Na nikuulize hata before uende, why did you basi allow her to be in a relationship na dem mwingine na mko pamoja?
I thought nikimuallow ita make things better, unajua, kwa relationship. Na nimeona the more tunaendelea kutulia hapa hivi, the more vitu zinaenda ziki fall apart. Yeah.
Wewe una feel kama kila kitu iko okay kwa relationship yenu?
Yeah, kila kitu ilikuwa okay since alisema ako sawa. Ungeniambia tu ukweli. Huenda ningeachana na huyo dem na ni remain kwako. Unajua ubaya ulisema uko sawa, of which you lied. Hmm? Ungesema tu ukweli, useme, you know what, Fancy, I'm not okay with Winnie. So tunaweza date si wawili na wachane na Winnie. Ungeniambia tu ukweli, but you kept it, unajua tu it's not okay. Why? So ungeniambia tu ukweli.
I think huyu dem anadanganya. Nilikuwa nishamwambia.
Ulikuwa umemwambia?
Nilikuwa nishamwambia mimi na feel hii relationship haiwork. Akaniuliza sasa tufanyaje? Mimi nikamwambia nipe time tufikirie. Na mimi ndo nishafikiria. Nisha make up my mind. Yeah. Sasa hakuna kitu tunaweza do kuendelea na relationship.
But don't you think it's wrong that unaendea beshte yake surely, beshte yake mwenye wako na yeye?
I don't think it's wrong kwa sababu mimi naendea mtu mwenye najua.
Okay.
Unaelewa? Ni mtu namuunderstand, ni mtu anani understand. So what makes it wrong?
Fancy, wewe unaona ukitoka tu hapa.
Na mbona kwani mi huku unanijua? Ati Winnie unamjua, mi huku unanijua?
Of course nilikuwa nakujua, lakini ulikuwa na tabia hazifai, hazinipendezi. Na nikatry kusort things na wewe, nikatry kukuongelesha, hutaki kusikia. Unajua?
Wa, tabia. Na si I thought wase wakidate unafaa kuniambia shida zangu. Si ati unyamazie, like unaona tu huyu dem hafanyi poa and you are like acha tu, ungeniambia tu ukweli for real. 'Cause it hurts. Inauma sana.
Mi sina kitu ingine ya kusema mazee. Yeah. I think tumekafunga hiyo design.
We, so sasa saizi Winnie ako wapi? Hebu hata tuanze hapo before tumalize.
Winnie ako mtaa? Yeah.
So ukitoka hapo unaenda kumwambia unamdai ama what is going to happen?
Nilikushow anajua.
Anajua.
Anajua, yeah.
Ulikuwa umemwambia?
Sikuwa like nimemwambia 100%, but I think she knows. Yeah.
Shit, she knows you want her and her only.
Exactly. Yeah.
Na wewe Winnie anajua like mko pamoja bado ama like what's up with you sasa na relationship yako na Winnie?
Okay, venye nafikiria Winnie is such a liar and a betrayer too, 'cause tulikuwa tunajuana na kitambo before I knew this guy. So I guess ame change mind. I guess wewe ndo umefanya change mind. Ukienda kumwambia sijui I'm kinda falling in love, sijui nini. Hadi sijui ulikuwa unafikiria nini surely.
We.
Mi sijui vile ataichukulia, lakini yeah, that's it. Unajua pia huwezi kuwa kwa relationship yenye uko na mademu wawili.
Kwa nini?
Kwangu haiwezi work.
Okay.
Yeah. Yeah. Sijui ni kwa nini, lakini mi nataka tu dem moja.
Haukuwa Na hiyo time yenye mlikuwa wote watatu pamoja mkifanya mambo zenyu, how was it like for you?
It wasn't a good thing. I used to do it because I loved her and I expected her to change because unajua at times unaambiwa kwa relationship lazima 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 uende an extra mile, unajua kuona kama vitu zitawaka. Lakini sasa kama zitawaka utadu.
Na nikuulize sasa wewe na Winnie from here, are you going to talk to her ama what's going to happen?
Okay, for me, I won't talk to her. Okay, akitaka kuniongelesha, it's okay. Let's say I'm going to forgive her.
You're going to forgive her?
Yeah, but I won't talk to her anymore. Sitaongea na yeye, okay.
Na Winnie alikuwa in another relationship ama alikuwa tu kwa hii throuple yenyu nyi watatu?
Okay, alikuwa tu hapa, si ndo tulikuwa tu friends, hakuwa na mabeshte wengine, labda hawakuwa vile close, but si ndo tulikuwa like everything to her. So,
I wish Winnie angekuwa hapa tumuulize like what's up, anapenda nani kati ya nyi wawili because clearly mnampigania hapa. Wewe umesema ati anakuoshea vyombo and all that. Hiyo ndio inakubamba sana.
Kuna vitu mob zinanibamba na yeye.
wow.
Did you see the red flags? Like ulikuwa unaona venye maybe yeye anakuwa so much closer na Winnie na uko hapo ama haukuona?
Okay, mi niliona but nikasema they're just friends. After all, we are friends. Labda unapata amekaa kwa seat, wamekaliana, so I was like, just friends. Tumekuwa marafiki. Oh, sikuwa na anything.
Like you had no issues wakikaliana kwa seat na uko hapo nao?
Oh, sikuwa na issue yoyote juu nilikuwa najua ananipenda. So saizi nashindwa, what? Kweli, such a betrayal.
Una feel kama ulikuwa una cheat on your girlfriend mkifanya hizo vitu zote akiwa hapo?
Of course, na feel hivyo and that's why nataka kumrelease, unajua.
Okay.
Yeah, and I feel one of the ways kufanya kutry kumake things better, kumrelease tu aishi life yenyewe anataka bila kuumiza mtu yoyote, unajua. Kama mi nimefeel naumia na that's why nataka kutoka. Yeah.
Na si unamhurt because clearly she is hurt and anakupenda.
Well, she has made me believe she's into girls, unajua.
Okay.
I feel like I'm not enough for her, unaelewa? So mi nataka kujiondoa.
Na Winnie juu unaendea Winnie, what makes you think that sasa yeye ndiye ako into boys?
Tushaikuwa na conversation na yeye kuhusu hiyo story, unajua.
Ulikuwa unajua hiyo?
No, sikuwa najua any conversation between you guys. Sijaijua kama huwa anaongea about that. Okay, Winnie alikwambia aje?
Don't think ni necessary nimwambie chenye aliniambia.
Oh, so to make it clear, unipendi anymore ama?
Mi sijasema sikupendi, unajua. Usi overthink. Mi nimesema tu nakurelease ufanye vitu zako, mi nifanye vitu zangu. Yeah.
Okay, nitaachana na madem.
But sasa nisha make up my mind, unajua. Nisha make up my mind.
Utaachana na madem for him?
Yeah, juu nilikuwa nampenda for real, I truly loved him, so
Na unataka kutry things out uone vile zitawaka.
yeah.
I don't think anaongea ukweli juu hii ni conversation tushaikuwa nayo tena na tena, unajua. Tumekuwa tukiongelea issue. What makes her believe ati sasa leo ndiye anaenda kubadilika, unajua. If hakuchange your time, ni nini itafanya change leo?
Hujai niambia kama huwa inakuhurt, hujawahi.
Hujai mwambia?
Ungeniambia kama huwa inakuhurt, ningeachana na wao.
Mi nishaimwambia. Nishaimwambia.
So ushaimwambia huwa inakuhurt but bado you went ahead to be with both of them.
Ye nilimwambia unajua aliniambiaje? Haoni any big deal with that.
Okay.
Unajua. So mi nikaona huyu ni mtu asha make up mind yake, anataka. And of course na feel kama this is someone who is into girls, unajua the same gender naweza sema. Niko sure aje hata akiniambia ameachana yeye, ameachana yeye.
So umekubali kuachwa ama utaachika?
Sidhani it will be so easy. I don't think so. Juu nilikuwa nampenda and okay, niseme tu I'm sorry. Hivyo tu I'm sorry, but I don't think kuachana itakuwa the best way.
Sasa unataka tudu?
Turudiane.
Hii haiwezi jo.
Well, no. I can't let you go.
Mi I think nishasema kitu yenye nilikuwa nataka kusema. Sasa mi naweza ishia.
Kai, fancy.
Well, hebu angels mniambia what you're thinking of this, because clearly hapa kuko na issue yenye we need to help them solve. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.